Shule ya VETA Butiama, maana yake watu wakitoka kule wametoka na ujuzi, ujuzi ule utawasaidia kujiajiri. Tunachojadiliana kule serikalini ni kutafuta mitaji itakaowezesha wahitimu wakitoka wanaanza kazi moja kwa moja, anaenda moja kwa moja kwenye utendaji. Lakini Butiama tunaishukuru pia, awamu ya sita kuna chuo kikuu cha kilimo na teknolojia kimesubiriwa zaidi ya miaka 12, mwaka huu kinakwenda kuanza. Nataka wataalamu watakaoingia pale wakitoka na ujuzi tayari, ili waende kule kupunguza watu wanaotafuta kazi, bali wale watu ambao wanakwenda kufanya kazi moja kwa moja. Hayo yote ni matunda yanatekelezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunakutana na taasisi za kiroho zinafanya mambo haya, sisi tunafarijika sana, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo ndio msajili wa taasisi za dini. Tunaunga mkono kweli juhudi zinazofanywa na Kanisa Katoliki na makanisa mengine yanayofanya huduma kama hii. Mheshimiwa Baba Askofu, yupo mgeni rasmi, nilikuwa natoa salamu za Mheshimiwa Waziri Mkuu kuthibitisha yale ambayo mnafanya yanaungwa mkono sana na serikali. Ndio maana kulia, kushoto, nyuma, mbele, serikali kila siku inahangaika kutenda yaliyo mema kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilichotuleta hapa ni kukuungeni mkono mbele ya macho yako ili tutoe kile tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nianze kutaja baadhi waliotoa michango, nataka nitamke michango yao. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alisema niseme kwamba kuna mwakilishi wake anakuja, mwakilishi atatamka mwenyewe kile kilicholetwa, lakini alitamani aungane nasi, lakini kwa sababu ndiye mwenye bajeti kuu ya serikali anayepigia kura kesho, inanifanya mimi baada ya hapa niwahi pia Dodoma, mwendo wa gari hapa ni masaa mengi, ameshindwa kuja. Lakini yupo waziri wa elimu rafiki yetu Profesa, naye aliahidi kuja, ameongea vizuri sana na Makamaka, lakini kwa sababu hizo ameshindwa kuja. Wabunge wa mkoa wa Mara wanaunga mkono sana, lakini mmoja alitoa mchango wake wa shilingi milioni 1 na aliwasilisha ndugu Magoto, Mheshimiwa Magoto. Mkuu wa mkoa wa Simiyu ametoa 500,000 na zipo kesho. Naomba nikisema zije hapa, wewe uliyetunza hela leta hapa, watu niseme maneno.
Asante sana. Anazo cash. Asante sana.
Mhashamu Baba Askofu, huyu ndo Magoto, milioni 1 ameingiza kwenye akaunti tuliyompa, ushahidi wa. Naomba Mhashamu Baba Askofu, mbunge kwanza wale walionituma, tunaomba mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Mawanda 500,000 hii hapa. Alikuwa anatafuta blue blue ndio hizi hapa.